Maandamano dhidi ya mswada wa fedha yaliendelea katika kaunti za Nakuru, Lamu na Mombasa, wakati wakazi katika baadhi ya maeneo bunge waliandamana baada ya viongozi wao kuunga mkono mswada huo tata wa fedha. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatujuza zaidi.
Vijana kutoka eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru, walifanya maandamano mjini humo kupinga hatua ya mbunge wao Charity Kathambi kuunga mkono mswada wa fedha wiki iliyopita. Wakazi hao walilalama kuwa kupitishwa kwa mswada huo kutaongeza gharama ya maisha.
Tumetokea tukiwa na hasira sana. Sababu ni gani? Hata mama kaunti mwenyewe ametuangusha, ametuangusha. Hatuku expect from a mother mwenye anajua uchungu ya wanadada kama sisi aende pale apitishe finance bill.
Baada ya kuzunguka mjini Njoro, vijana hao waliandamana kwa zaidi ya kilomita 5 kuelekea eneo la Kwarai.
She is elected by the people of Njoro, and so she is answerable. We are her bosses, and just in case she wants Ruto her boss, then we are telling her, relinquish the seat, the elective seat, and go for an appointed one, where Ruto will be the one who will appoint you and you'll be answerable.
Kama mbunge wetu alienda kuambua awakilishe Ruto, next round asahau na hii kiti.
Usalama uliimarishwa katika ofisi za eneo bunge hilo, maafisa wa usalama wakishika doria. Wakazi waliounga mkono hatua ya mbunge wao walikuwa na haya ya kusema.
Tunaisupport kwa sababu already imeweka kipengee hapo, tunaona walimu wameandikwa, tunaona pesa zimewekwa za kujenga mabarabara.
Yule mtu anasema hataki maendeleo yoyote kwa wananchi. Hii finance bill inatusaidia mambo mengi sana. Imetuongezea 50 milioni ya stima, imetuongezea CDF ile mmeona nimebadilisha nayo constituency kwa kujenga mashule.
Kwingineko, katika eneo bunge jirani la Molo, vijana wanne walihojiwa kwa zaidi ya saa 7 katika idara ya upelelezi mjini humo kwa kushukiwa kupanga maandamano ya hapo kesho.
Sisi ni wale ambao tumetoka kuhakikisha kwamba we are rejecting the finance bill in totality na kwamba Wanakenya wajitokeze.
We shall not be intimidated anymore kwa sababu sisi tunajua rights zetu. We have a constitution yenye inatuguide.
Na katika kaunti ya Mombasa, wakazi wa eneo bunge la Nyali waliandamana dhidi ya mbunge wao Mohamed Ali, wakifurika katika majengo ya afisi yake kuashiria ghadhabu yao kwa mbunge huyo kuunga mkono mswada wa fedha.
We are sending Moha tomorrow as the resident and people of Nyali sub-county for him to go reject. It is our voice, not his voice.
We will be watching you to see where you will cast your ballot, either with the people or with the oppressors.
Maafisa wa polisi walishika doria wakiwapa waandamanaji nafasi kuelezea malalamishi yao. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti ya Lamu wakati wakazi walipoandamana kupinga mswada huo. Polisi pia walitoa usalama kwa vijana hao waliojitokeza. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.